Yesu, twashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Nimesimama mbele za watu wako katika hii madhabahu. Naomba unitumie kama chombo chako kunenea watu wako, na hili neno lako Mfalme naliombea, kwa maana lina nguvu na lina uwezo na ni moto na ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Naomba likajenge maisha ya watu wako Mfalme, hata kwa wale wanatutazama pia, Mungu ukawabariki wakiwa mahali walipo, katika jina la Kristo Yesu. Naomba ukanipe ufunuo ili nikaweze kunena kulingana na mapenzi yako, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini, amen. Ya Bwana asifiwe. Mungu awabariki na watende mema, na nishukuru kwa sababu ya wale walinishikilia. Nilikuwa kwa TV ya All Time TV on Friday na tukabarikiwa sana mahali pale. May God bless you kwa sababu ya support yenu, na Mungu azidi kuwainua katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Ningependa tuweze kuingia katika neno la Bwana la siku ya leo, kwa sababu kuna neno Bwana amenipatia niweze kulinena katika madhabahu haya siku ya leo, na tukaweze kulishika liweze kuwa baraka kwetu, liweze kutubariki, liweze kutuhudumia katika jina la Kristo Yesu. Na kwa uhakika Bwana atatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu katika maisha yetu. Ningependa kuongea kitu kinaitwa revival in the church. Bwana apewe sifa. Revival in the church. And revival inamaanisha it is a spiritual awakening or a spiritual renewal. Bwana apewe sifa. Ama kitu tunaita restoration. Revival ni kufufua kitu ambaye kilikuwa lakini kinakaa kana kwamba ni kuzimika, kinapata revival. Haleluya. Kinafufuliwa tena katika jina la Yesu. Na nimeshangaa maneno ikiongewa mahali hapa, nikajua ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Bwana apewe sifa. Kuna vitu Bwana ataenda kufufua katika madhabahu haya. Kuna kitu Bwana ataenda kuinua katika jina la Kristo Yesu. Bwana atukuzwe sana. Na kwa hivyo ni vyema uelewe, hata ndani yako unaweza kuwa kuna kitu ulikuwa unafanya lakini kinakaa kama kinazimika. What you need is revival. Hallelujah. Unastahili kufufuliwa, unastahili kuombewa, revival ishuke juu ya maisha yako. Mwathani arogocwo. Kama ni kipawa cha Bwana kiweze kuwa revived in Jesus name. Amen. Kama ni biashara imekufa iwe revived katika jina la Bwana. Hallelujah. Hata hii madhabahu ifufuliwe katika jina la Yesu. Wakati nilikuwa Mungu alinipatia hili neno, nilikuwa ninaomba Bwana aweze kunisaidia katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu pewe sifa. Nilikuwa naomba Bwana ya kwamba mambo ianze kufufuka mahali hapa, arejeshe upendo uliokuwa wa kwanza. Mwathani arogocwo. Arejeshe bidii kwa watu wa Mungu waliokuwa naye pale mwanzo. Mwathani arogocwo. Na nikaomba Mungu sana mahali hapa, nikamwambia Bwana, zile kesha zilikuwa zinafanyika hapa, Baba, ninaomba ufufuo katika jina la Yesu. Kule kujitolea kuenda kwa mikutano, zile revival tulikuwa tunafanya mahali hapa, naomba zifufuke. Zile rallies tulikuwa tunafanya hapa, naomba zifufuke katika jina la Kristo Yesu. Kwa maana revival ikishuka, imeshuka, inafufua kitu chochote kinaonekana kana kwamba kimekufa katika jina la Kristo Yesu, lakini Bwana huwa anazifufua katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo siku ya leo ingia nami katika kitabu cha Second Chronicles, in the book of Second Chronicles, na tutabarikiwa na Bwana. Second Chronicles, maundu ma matukũ ma tene ndio inaitagwa kwa Kikuyu na kwa Kiswahili mambo ya nyakati, katika jina la Kristo Yesu. Tubarikiwe na Bwana in Jesus mighty name. Neno ni revival katika jina la Kristo Yesu. Hallelujah. Second Chronicles inasema hivi. Second Chronicles chapter 7.
Tuone revival inaletwa na nini. Ha? Ukisikia Mungu akisema habari ya revival, tujue ya kwamba inakuja namna gani. Biblia inasema ikiwa watu wangu, Bwana apewe sifa. Unasikia vile hiyo statement vile imeanza. Second Chronicles chapter 7 verse 14. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 mwari wa 14. Uangalie hiyo statement vile imeanza. If my people. Kuna kitu Bwana anataka kuongea mahali pale. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, those people who are called by the name of God. So hii maandiko inaongea kwa watu ambao already they are saved. Bwana apewe sifa. Already they are in the kingdom of God. Unajua kuna neno tunaweza ongea hapa na uone ya kwamba linaguza watu wale hawajaokoka. Na kuna neno likinenwa linaguza watu wale wameokoka. Bwana wetu apewe sifa. Kama ile tumesoma hapa asubuhi Bible study, inaongea habari ya watu ambao wameokoka, ya kwamba Bwana ameweka mipaka kwa Wakristo wasipite hiyo mipaka. So hiyo neno ni kama linanenea Wakristo, watu wale already wameokoka katika jina la Yesu. So hii naye inasema ya kwamba walioitwa kwa jina langu. Si wewe umeokoka? Si umeitwa kwa jina la Bwana? Si hata mimi nimeitwa kwa jina la Bwana? Mimi siko katika dunia, siko katika giza, hapana. I'm in the kingdom of God. I'm a soldier in the kingdom of God. I'm called by the name of God. Bwana wetu ndiwe sana. So hii neno ni mimi linanenea. Hallelujah. Inasema ya kwamba number 1, watajinyenyekesha. So Mungu anasema hivi, that they shall humble themselves. Kwa maana kunafika wakati mwingine unaona ya kwamba watu wale wameokoka wameanza kujiinua. But when we humble ourselves, Biblia inasema watakapojinyenyekesha, hiyo ni number 1. Number 2, na kuomba, and they pray. Number 3, kunitafuta. Hallelujah. Seeking my face. Maandiko inasema na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Bwana apewe sifa. Na kuiponya nchi yao. Kuna mambo ningependa tuangalie mahali hapa, kwa maana Mungu ametuleta katika nyumba lake na katika ibada hii, na sisi sote tumeokoka, tumeitwa kwa jina la Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Ndio revival ishuke katika kanisa ama katika nchi, kitu cha kwanza watu wanahitajika kufanya ni kitu kinaitwa repentance. Hallelujah. Na ndio maandiko imeanza na kusema watakapojinyenyekesha, Mwathani arogocwo, ati mangĩkenyihia, when we humble ourselves, revival itapatikana. Mwathani arogocwo. Revival itapatikana katika nyumba la Bwana. So Mungu anahitaji wanyenyekevu, na ndio anasema nyenyekeeni katika mkono wa Bwana uliye hodari. Na maandiko inasema, sijui kama tutafika katika hiyo maandiko nikusomee, ya kwamba Mungu anashukia watu wa kiburi, watu ambao wanajiinua. Mungu anawashukia, lakini anawapatia neema wanaonyenyekea. Haleluya. So Mungu anaashiria neema kwa mtu yeyote ni mnyenyekevu, lakini mwenye kiburi, maandiko inasema Mungu anamshukia. Ngai nĩathũire mũndũ mwĩtĩi mũno, no Ngai nĩendete mũndũ ũrĩa wĩnyihagia. Mwathani arogocwo. Na kwĩnyihia ni kwa maũndũ maingĩ, kunyenyekea ni kwa mambo mengi sana. So revival kama tunataka ikuje katika nyumba la Bwana ama katika kanisa la Bwana dunia mzima, lazima tuwe wanyenyekevu. Na ndio maandiko imesema, if my people which are called by my name shall humble themselves.
Kuna Mungu amesema hapo mwisho ya kwamba nitasikia. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kutonyenyekea kunaweza fanya Mungu akose kusikia maombi yetu, akose kujibu maombi ya kanisa kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya unafiki. Lakini tukinyenyekea, Biblia inasema ya kwamba na kuomba, na hii ndio mambo imekosekana katika nyumba la Bwana, imekosekana katika dunia hii. Watu waombezi, mtu ambaye anaweza asha mambo yake, aashe kazi yake, aashe nyumba yake, aingie kanisani aombe. Hii ndio mambo imekosekana, na ndio revival haijaingia katika nyumba la Bwana. Mwathani arogocwo. But tukinyenyekea na tuchukue hatua ya kuomba kama ile mkesha tulikuwa naye hapa, Bwana wetu pewe sifa. Mwathani arogocwo. Tulikuwa na mkesha mzuri sana hapa, watu wale walikuja hapa, amen, na tukaomba, tukaomba na tukasikia breakthrough imeshuka katika jina la Kristo Yesu. So tutakapochukua hatua na tuombe, maandiko inasema Mungu atasikia. Namba 3 akasema ya kwamba na kunitafuta uso, arĩa megũcaria ũthiũ wa Ngai, watakaonyenyekea waombe, watafute uso wa Bwana. Kitu ambaye maandiko ikisema habari ya kutafuta, angalia mtu ambaye anaenda kutafuta kazi. Hakuna kampuni hata ambaye hawezi kuingia. Anaingia mpaka mahali kwingine hajulikani. Nini anatafuta? Ni kazi. Mwathani arogocwo. Nasi uso wa Bwana, wakati mwingine Mungu huwa anajifisha, na wakati mwingine maandiko inasema ati Mungu anafisha uso wake kwa sababu ya dhambi zetu. Ukisoma Isaia 59 inasema ya kwamba dhambi na maovu yetu imetutenga na uso wa Bwana. So we need to seek the face of God. That's why tunakuaga na mikesha na maushirika. Mwathani arogocwo. Lakini siku ya leo angalia ni watu wangapi wako katika hii mambo. Then tunaomba revival ishuke kanisani. Tunaomba revival ishuke kwa jamii yako, kwa maana kuna mambo kwa jamii yako ulikuwa naye lakini ni kana kwamba imeisha. Unahitaji revival, hiyo familia yako ifufuliwe. Mwathani arogocwo. Hao watoto wako wafufuliwe, lakini kama hautanyenyekea, hautaomba, hautatafuta uso wa Bwana, wewe utakuwa mbali sana na revival katika jina la Yesu. Hata kanisa kama hii, kama tunataka revival mahali hapa, Mungu arejeshe, Bwana apewe sifa, afufue watu, abadilishe mawazo, renew the mind of people. Mwathani arogocwo. We need to humble ourselves. Mwathani arogocwo. Siku ya leo kuona watu wananyenyekea inakuwa gumu sana. Bwana apewe sifa. Watu kunyenyekea kwa madhabahu, watu kunyenyekea kwa watumishi wa Bwana imekuwa shida. Watu kunyenyekea, hey, Mwathani arogocwo. Ni Mungu tu atusaidie, na ndio inaongea habari ya watu wameokoka. Mwathani arogocwo. Siku zamani haungepata watu wakiongea habari ya watumishi, haungepata watu wakiongea habari ya kanisa, haungepata watu wakidhihaki hata Mungu. But today, hey, Bwana apewe sifa. And then tunaomba revival ishuke. We need to repent in Jesus name. Mwathani arogocwo. Tunastahili uamue ndani ya moyo wako that I'm going to humble. Onakoro hata kama unasikianga ndani ya moyo wako hauwezi kunyenyekea kwa huyo bwana yako. Bwana apewe sifa. Hao watoto hawezi nyenyekea kwa watoto. Unastahili kuenda mbele za Mungu kama Daudi. Mungu, create a pure heart in me. Daudi niguo athire mbere ya Ngai akamwambia Bwana, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, kwa maana moyo kunyenyekea ni kazi. Bwana apewe sifa. Imagine unaambiwa ya kwamba kuja kesha. Just humble yourself. Rĩu tiga na ataki iria twatakirwo nacio. Mwathani arogocwo. Kwa maana hiyo Friday, na hapo ndio nilijua ya kwamba hiyo mkesha kulikuwa na kitu Mungu alikuwa amepanga. Ole wale hawakuweza kufika.
Lakini sisi tulifika. Bwana apewe sifa. Jameni, wakati nilienda kutoka kwa nyumba, nikaanza kujitayarisha nitoke kwa nyumba, nilikamatwa na ushuku kutoka hapa, ikapanda mpaka mgongo yote. Mwathani arogocwo. Nikajaribu kukaa hivi, nasikia, nikaanza kuomba nikiwa kwa nyumba, nikaona Joy ananiangalia. Bwana apewe sifa. Because nasimama naenda nikiomba pole. Unajua huwezi omba kwa nguvu. Naomba tu, nikasikia hiyo ushuku vile imekuja. Nikasema hapana, lazima nitaenda kesha. Liwe liwalo, o ũrĩa ndĩraigua, nitaingia huko. Nikakuja kwanza nikakaa hapa kwa kiti. Nikaanza kufanya hivi. Nasikia bado ushungu, lakini tulipoanza kuomba ushungu ilienda. Mpaka wa leo hakuna. Bwana apewe sifa. Mmesikia Mama Nyoro vile amewaambia? Alienda kutoka kwa nyumba, miguu ikakataa kuenda. Mikono ikafura. Unataka kuniambia ni nini hiyo? Inaitwa attack ya shetani. Ndio msitende kile Mungu anataka mtende. Na ndio Mungu akanipatia habari ya revival. Tondu kwina undu Ngai arenda gwika. Na lazima tuwe na hekima, tuwe ndani ya roho, tuangalie why hii kitu tunaenda kuanza kufanya. Unasikia kwamba umekuwa attacked in Jesus name. Ni wakati wako wa kuamua. Mwathani arogocwo. So hata kunyenyekea ni kuamua ndani ya moyo that I will humble myself. Katika hiyo madhabahu nitanyenyekea. Mwathani arogocwo. Kwa hiyo kiongozi wangu nitanyenyekea. Mwathani arogocwo. Tuko na viongozi ya wamama, viongozi ya wazee, viongozi wa kanisa. When you humble yourself, revival nĩgũka. Mwathani arogocwo. Lakini ukikaa hivyo useme ya kwamba wacha wafanye vile tu wanafanyanga, utajionea vile mambo itakuaga katika maisha yako. So na kutafuta uso, kama kuna kitu nastahili kushika sasa na kuegemea sana, ni kitu kinaitwa kutafuta. Hallelujah. Seeking. Na ndio hata Matthew inasema, unajua maombi ni aina tatu. Omba utapewa. Kuna kitu unaweza simama hapa useme, Baba wa mbinguni, naomba unipatie kitu fulani, na Mungu akupatie. Lakini kuna maombi ingine inaitwa bisha, utafunguliwa. Milango haifunguki hivyo tu, inastahili ubishe. Na 3 inasema ya kwamba tafuta utapata. Mwathani arogocwo. But kama hatutaki kutafuta, tunataka tu kuomba, Bwana nipatie hii, unapewa. Mwathani arogocwo. Lakini tutoke hiyo level tuingie ya kubisha, tutoke hiyo level tuingie ya kutafuta uso wa Bwana. Mwathani arogocwo. Kiona ya kwamba tumeanza mikesha hapa, maombi kanisani hakukosi watu. Hapo ndio mtajua revival imekuja. But today when we call a fellowship, a kesha, haupati mtu, ni kusema no revival in that church in Jesus name. But today naomba revival ishuke katika jina la Yesu. Naomba ufufuo. Bwana akufufue katika jina la Yesu. Ngai oke akwarahũre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa sababu gani? Nĩ ũremetwo nĩ kwĩyarahũra. Yeah? Hallelujah. Unajua Mungu huwa anapea mtu time. Kwa sababu tumeshindwa na kujifufua sisi. Naye Mungu ile njia anaweza kutumia ya kutufufua. Mtakuwa mkisikia kuna maombi, mnauliza ni ya saa ngapi? Revival ikishuka hivi, utaanza ati ushirika inakuwaga lini? Paka unakuja ile siku sio ya ushirika. Why revival imeshuka? Na hiyo ndio ninaomba katika jina la Kristo Yesu. Bwana aweze kufufua kila nafsi, awafufue katika jina la Yesu. Haleluya. Arurumukie ngoro ici cianyu muhote kumatha Ngai, muweze kutafuta Bwana. Maandiko inasema katika Isaia 55, tafuteni Bwana maadamu anapopatikana. Hiyo inamaanisha nini? Kuna wakati Mungu huwa anajifisha, anataka umutafute kwa kufunga na kuomba, kwa kuenda milimani, kwa kukuja kanisani, kwa kuenda kesha, kwa kuenda revival, kwa kuenda ushirika, kuenda kanisani. Bwana anajifisha, anataka tumutafute, naye anasema ukitafuta utamuona. Mwathani arogocwo. Tuache kutosheleka na hii ibada ya Sunday peke yake. Bwana atukuzwe. Sasa kama pesa tunatafuta each and every day na hazijatosha, ukiangalia ile miaka umetafuta pesa, Haijatosha mpaka leo. Kuna kitu unatamani ndani ya moyo wako na umefanya kazi miaka mingi haujapata. Mwathani arogocwo. Sasa Mungu anangojea sasa umutafute. Amen. Tafuta Bwana. Kuja ombea hiyo kazi yako. Uanze kuona revival vile itashuka kwa hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Mimi sisemage tukuje kesha ati juni kesha. Hapana, ni kuwasaidia. Bwana atukuzwe. Niliwaambia hapa neno linasema ya kwamba tuinue mikono yetu juu wakati wa usiku, si mchana, usiku. Tuingie kwanza, inasema tuingie katika nyumba la Bwana, tuinue mikono yetu juu na mambo itatendeka. Sasa imagine tunajaribu kuinua mchana, hata mchana imekuwa shida. Amen. Hata tukiomba hapa, wangapi umeona wameinua mikono juu? Hallelujah. We need revival in Jesus name. Tunahitaji kufufuliwa kuanzia siku ya leo na kutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zao baya. Mkristo anaweza kuwa mwenye dhambi bila kuelewa. Mwathani arogocwo. Wakati unaambiwa ufanye hivi, alafu wewe unakataa, hiyo ni dhambi ndani yako. Na pengine hauelewi ati ni dhambi hiyo unafanya. Unajua hata kuchelewa kwa ibada ni dhambi. Bwana apewe sifa. Hata kutoingia katika nyumba la Bwana mnajuaga ni dhambi. Lakini Wakristo hatuonagi hii mambo. Sisi tunaonaga tu ni kawaida tu. Lakini maandiko inasema God will judge us kupitia neno lake. Na Mungu ni very just. Hallelujah. Hatageuka neno lake. Atasema nilisema kufanywe hivi, ulifanya. Just that. Unakuwa umehukumiwa. Bwana wetu ni sana. Lakini sisi tunaona, unajua Wakristo tunaonaga kama dhambi iko na watu wale wako duniani, wale wanafanya usherati na nini, lakini hatuangalii. Ndio Biblia inasema examine. Kwa nini Paulo aliambia Timotheo examine your heart, jishuguze. Haleluya. Hata Daudi kuna mahali anasema ya kwamba kwa Biblia in Psalms anasema ya kwamba search me O Lord. Kama Daudi na alikuwa mfalme na aliua Goliatho na duba. Haleluya. Akawa mtu mkubwa, bado anaambia Mungu search my heart, shugusa moyo wangu. Ukiona jambo linaweza fanya nijute katika hii maisha, uondoe. Lakini hiyo maombi iko kwa Wakristo. Bwana apewe sifa. Iko kwa Wakristo. Ati tuende mbele za Bwana. Baba, tunakuja mbele zako. Search our heart. Na ukiona jambo linaweza fanya tujute, Bwana utuondolee katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Si mnaona kuna kiwango tunataka kuingia? No matter vile kumekaa. Hapa ni wewe na Mungu wako. Wewe unahitaji revival. Unajua ukifufuliwa na Bwana na mwingine afufuliwe, kanisa litafufuka. Mwathani akumio. Kwa maana ni sisi tutaleta revival hapa. Imagine mũngĩambia gũka ngwatanĩro mathaa marĩa magĩrĩire. Imagine Mungu awarejeshe ile bidii na juhudi ya kutafuta na kuomba. Haleluya. Imagine ile revival itakuwa hapa. Bwana apewe sifa. Na kuacha njia zao baya. Angalia moyo wako. Ushuguse moyo wako. Uone moyo wako umekaa namna gani. Kwa maana Mungu anaangalia moyo. Na ndio alisema ya kwamba zaidi ya vitu vyote unalinda dunia hii, linda moyo wako. Kwa nini? Moyo wa mwanadamu ugonjwa wa kufisha mambo. Haleluya. Ngoro nĩ kamũtitũ ĩhithaga maũndũ maingĩ mũno. Na Biblia inasema kuacha njia zao, basi nitasikia toka mbinguni. Kama tunataka maombi yetu Mungu asikie, asikie kilio chetu, lazima tufanye hii mambo manne imeandikwa hapa, na revival itakuja. Bwana apewe sifa. Revival nĩ ĩgũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tukifanya hii mambo. Ati nitasikia akiwa mbinguni na kuwasamehe dhambi yao mpaka nchi itapona, watu wakinyenyekea. Mwathani arogocwo. Watu wakitafuta Mungu, hata nchi itapona.
Watu wakiacha njia zao baya na waingie katika maombi, imagine utaponywa wewe na Mungu aponye nchi katika jina la Yesu. Mambo manne tu peke yake unastahili kufanya: nyenyekea, omba, tafuta uso wa Bwana, achana na njia zote mbaya. Ndũgakĩre mĩhaka ĩrĩa Ngai akũigĩire. Mwathani arogocwo. Na utapona katika jina la Yesu. Na Mungu atasikia kila maombi, atajibu kila maombi katika maisha yako katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Yakobo 4 inaongea tu habari ya humbleness. In the book of James chapter 4 and verse 10. Yeah, James chapter 4 and verse 10. Nasema, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Wacha tusome ya Kiingereza. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall lift you up. That is the blessing of humbling. Bwana wetu pewe sifa. That when we humble ourselves in the eyes of the Lord, not in the eyes of any man in this world. Kwa maana watu wanaweza kunyenyekea chini ya wanadamu. Mwathani arogocwo. Unanyenyekea ndio upewe kitu, ndio upewe unga. But when we humble ourselves in the eyes, in the sight of our God, he shall lift us up in Jesus' name. Mwathani arogocwo. Wangapi wanataka kuinuliwa na Bwana? Wangapi wanataka kubarikiwa? Bwana apewe sifa. Siri ni kunyenyekea. Humble yourself. Mwathani arogocwo. Na hii maneno yote ninakunenea ndio revival ikuje katika maisha yako. Ndio revival ikuje katika nyumba la Bwana. Ndio revival ikuje katika nchi yetu ya Kenya. Lazima tukubali kunyenyekea. Lazima tukubali kutubu kila dhambi na makosa katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. So our God will lift us up in Jesus name. Kwa maana kila wakati unatamani kuinuliwa na Bwana. Hata hauwezi maliza maombi yako bila kuambia Bwana, naomba uniinue katika jina la Yesu. Ndio Mungu hana shida na kuinua yoyote, hana shida na kukuweka mahali anataka ufike, lakini anagojea, anaangalia moyo wako ni mnyenyekevu. Haleluya. Je, wewe huwa unasikia? Je, wewe ni muombezi ama wewe tu unagojea kuombewa? Kila wakati ni kuambia watu Sunday, niwekeni mbele za Mungu, niombeeni. Wewe utaombea wengine lini? Kai kwa Ngai gũkĩrĩ bahati mtende. Bwana apewe sifa. Each and every time pray for me, pray for me. Wewe utaombea nchi lini? Utaombea kanisa lini? Utaombea hiyo jamii yako lini? Bwana apewe sifa. Wapendwa, wacheni tuamke. Wacheni tuamke katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Twenyihie, tunyenyekee, tuanze kutafuta Mungu. Tuko nyakati za hatari. Hiyo nashindaga hapa nikisema wakati wa mwisho, hata ukisoma katika Timotheo uangalie ya kwamba nyakati za mwisho ile mambo itakuwa. Haleluya. Hata Biblia inasema ya kwamba hata upendo wa watu wengi utapoa katika jina la Yesu. Ndio mnaona ya kwamba upendo wa kanisa umepoa, upendo wa wokovu umepoa. Haleluya. Kwa maana ilitabiriwa wakati wa mwisho upendo wa watu wengi utapoa. Mwathani arogocwo. Mpaka unashindwa ni nini? Na hii mambo yote lazima itimie, kwa maana ilitabiriwa. Kila unabii lazima utatimia. So na sisi watu wa Mungu, situnyenyekee kwa wakubwa wetu, situnyenyekee kwa Mungu. Haleluya. Hata usiponyenyekea kwangu, usinyenyekee kwa Mungu. Haleluya. Kwa maana ni yeye anasema hii mambo yote. Nyenyekea, tafuta, omba. Haleluya. Hata usigojee. Unajua ya kwamba wakati itafika, nisikie ya kwamba mnapanga maombi ya kuomba na kufunga, ya siku 3 bila kuwatangazia hapa, utaelewa revival imeshuka. Mwathani arogocwo. Lakini hata tukitangaza maombi hapa ya kuvuka siku moja ama siku 3, unapata mtu hata hakuji kanisani. Kwa sababu gani? Ameng'eng'ana na ugali. Mwathani arogocwo. Hata siku moja, hiyo ni kukosea Mungu heshima. Mwathani arogocwo. Yaani tupange, tunaomba siku 3. Imagine siku moja unashindwa, hata hauwezi kuomba. Wacha nikuambie vile nawatangasiaga maombi hapa. Amen. Biblia inasema, na ni Yesu alisema vizuri, kuna mapepo haiwezi ondoka kwako ila tu ni kwa njia ya kufunga na kuomba. Through fasting. Alafu wewe nakwambia fast 1 day, 2 days, 7 days, 40 days. Wewe unasema mimi sina neema. Nani alikuambia hata sisi tuko na neema? Mwathani arogocwo. Nani alisema ati sisi tuko na neema? Neema ni kuomba, tunaomba Mungu atupatie neema ya kuomba. Na kwa sababu ya Mungu kuangalia mioyo yetu, anaona vile tunataka, anaashiria hiyo neema, unafunga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama uko hapa unatakaga mzee wako aokoke, wewe unastahili maombi ya Esther ya siku 3 bila kukula na bila kunywa. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Mambo ingine unahitaji hiyo neema ilikuwa na Esther. Hata ukiingia kwa hiyo nyumba anakuuliza nitaokoka wapi? 3 days dry fasting. Hallelujah. Na ninaomba siku moja hapa kanisani tuende dry fasting. Yaani ile kitu kikubwa unaweza meza ni mate. Hallelujah. Nayo kile kibali tunataka itakuja. Wakati Esther aliomba siku 3 peke yake, akaenda mbele ya mfalme. Mfalme kabla ya mambo yote alimuuliza, nini ungependa? Nini kilifanya hivyo? Dry fasting. Hallelujah. Alafu sisi tunaomba Mungu atupatie kibali. Baba wa mbinguni, naomba kibali. Tumbo imejaa chapati, imejaa ugali. Hallelujah. Imejaa maziwa, imejaa githeri. Alafu unaenda mbele za Bwana, naomba unipe kibali. Utolewe wapi? Enda siku 3 dry fasting. Hallelujah. Omba, tafuta Bwana, uone ya kwamba kile kibali utapata. Mwathani arogocwo. Mpaka watu wataanza kuuliza, nini huyu? Nini nakuaga na huyu? Unajua kuna mchungaji mmoja alienda kwa kishaka akaomba 60 days. 60 days kwa kishaka. Wakati alienda akiwa amenona. Akitoka kwa hiyo kishaka alitoka akiwa amekonda. Bwana wetu ainuliwe sana. Ni fasting. Naye washa nikuambie, alipokuja akachukua kioo ajiangalie vile ako, ule utukufu Bwana aliweka juu yake ulivuja ile kioo. Mwathani arogocwo. Imagine unaenda fasting, ukienda kujiangalia kioo inavunjika yenyewe. Haleluya. Si Mungu aliyekuwa na Musa? Si Musa alikuwa anamulikia watu mpaka usiku na utukufu wa Bwana anamulika hivi. Nyinyi mnasema kuna giza, anamulika hivi. Unataka kuniambia ni nini? Si aligonga 40 days. Alafu wewe jaza tu githeri kwa tubo. La Mungu nifungulie mlango. Ifunguliwe na nani? Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba tazama, kuna mlango mkubwa nimefungua mbele yako. But there is adversaries. Kuna watu wanapiga hiyo mlango. Sisi tunashinda hapa tukisema ya kwamba Mungu asante kwa hiyo mlango umefungua. Hatuelewi kuna watu wanapiga. We need prayer and fasting in Jesus name. Hallelujah. Tulale ama tukuje mchana mzima kutoka asubuhi, tukae hapa tukiomba, kila mtu alale kona yake. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hiyo ndio inaitwa revival. Kila mtu alale kona yake. Tunalilia Bwana ati tukiamka tu, unaamka tu kuangalia tu uone kama watu bado wako. Unaona tu wanalia tu, wanaomba. Tukifika hapo ndio utajua revival imekuja. Bwana apewe sifa.
Lakini tusipoomba, kung'eng'ana tutang'eng'ana. Mwathani arogocwo. But by the grace of God, as from today, revival inashuka ndani yako. Kuna mambo mtaanza kufanya ambayo hamkuwa mnafanya. Kuna maombi mtaanza kuomba. Kuna kufunga mtaanza kufunga bila kuwatangazia. Bwana apewe sifa. Tuone Yakobo watu wameingia kwa maombi, wanaombea mji kama huu, pombe inaisha. Hallelujah. Immorality inaisha. But we are preaching in a city ambayo imejaa pombe, vilabu ni nyingi kuliko makanisa. And we are still here. We need the revival katika jina la Kristo Yesu. Tuamke katika usingizi, tuache kuangalia watoto wetu, vijana wetu wakienda kwa pombe. Bwana atukuzwe. Aibu kubwa inafanyika huku nje, na tumeokoka na sisi ni nuru. Haleluya. Si mnaona tunahitaji revival? Ha? Kila mtu atajiombea kufufuliwa na Bwana. Ujiombee Mungu akufufue katika jina la Kristo Yesu. Bwana atukuzwe. Imagine revival ikishuka, tuwe na ibada hapa hata ya 6. Ha? Ibada ya 6. Ati kuna watu kanisani. Mwathani arogocwo. Jameni, yote inawezekana kwa Mungu. No matter vile tulivyo. Mwathani arogocwo. Naongea na wewe. Usigojee mwingine afufuke, ni wewe ufufuliwe. Kwa maana ukifufuka na mwingine, kanisa imefufuka katika jina la Yesu. But today we are struggling. Na Biblia inasema ya kwamba jambo lolote litafanikiwa mnalolifanya, lakini mambo bado katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. So maandiko inasema in Proverb 22, in the book of Proverb 22 and verse 4. Sasa angalia. Angalia utajiri ya mtu mnyenyekevu. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, heshima na uzima. Watu wakianza kunyenyekea, unajua lazima kwanza tufufuliwe. Mwathani arogocwo. Ati ukinyenyekea, jawabu, thawabu ama utajiri wa kunyenyekea ni kitu kinaitwa riches, honor and life. Haya mambo yote inafanyika juu ya maisha yako ukianza kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana atukuzwe. Ukianza kutubu dhambi zako, ukianza kutafuta uso wa Bwana, imagine utatajirishwa, utapokea heshima na maisha yako itakuwa imebarikiwa. Bwana wetu pewe sifa. So tunahitaji ufufuo katika nyumba la Bwana. Mwathani arogocwo. Na ndio hii revival ikuje, itakuja kwa ajili ya hiyo mambo manne tukiangalia. Na ya tano ni ukitubu, repent all your sin before God, naye ataashiria revival. Utaona mambo ikifanyika kwako katika jina la Yesu. Uone ya kwamba mambo ulikuwa unang'eng'ana, hakuna kung'eng'ana tena, kwa sababu ufufuo imekuja katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. And the Bible says in Jeremiah 29 verse 12 and 13 that you will call unto me and come and pray to me and I will hear in Jesus' name. Mwathani arogocwo. Jeremiah 29 mũhari wake verse 12 and 13. And they shall call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hear unto you. Nami nitawasikiliza. Imagine God is ready to hear. Ako tayari kusikiza kila maombi, kila kitu unataka kwako katika maisha yako na kwa jamii yako. Mungu anasema nitawasikiliza. Haleluya. Sasa Mungu anasikiza maombi ama hasikizi? Ya, na kwa nini hatuombi? Hatutafuti uso wa Bwana? Bwana apewe sifa. And you shall seek me and find me. Atawambĩrĩria gwetha Ngai. Ukianza kutafuta Mungu utamuona. Ngai nĩahithaga rĩmwe. Bwana apewe sifa. Ndio anasema ya kwamba nitafute. Nitafute. Haleluya. Nitafute na utaniona. Mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Kumatha Ngai na ngoro yaku yothe, ati Ngai nĩekuonekana. Bwana wetu pewe sifa. Ati Mungu atafanya nini? Ataonekana katika maisha yetu. But we need to wake up in Jesus name. Tubadilishwe mawazo, tubadilishwe nia zetu. Haleluya. Tupokee moyo wa kutafuta Mungu, moyo wa kuomba katika jina la Yesu. Mwathani witũ arogocwo. Naenda nikimalizia katika jina la Yesu. Kuna verse ambayo nilikuwa nimekuambia ndio Mungu aweze kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Lamentation 3 mstari wa 40. Hiyo ni Maombolezo, mashakaya. Maombolezo 3. Aha. Mstari wa 40. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Let us search and try our ways and turn again to the Lord. Kuna version inasema examine. Let us examine our ways and test them. Yaani mtu aangalie moyo wake, aangalie njia zake, aangalie mienendo yake. Examine yourself. Bwana atukuzwe. Na Biblia inasema ya kwamba na kumrudia Bwana, ucoke ucokerere Ngai. Unajua mtu akianza kuchunguza moyo wake, mienendo yake, utajipata ni wapi ulianguka. Hivyo ndivyo Revelation inasema. Angalia ni wapi ulianguka, uweze kurudi nami nitakurudia. Mwathani arogocwo. Biblia inasema vizuri, najua mienendo yako, najua tabia zako, na pia najua maisha yako, lakini niko na jambo moja na wewe, uliacha upendo wa kwanza. Haleluya. Nataka uangalie mahali ulianguka, uweze kuamka na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Na tumuinulie Mungu aliye mbinguni mioyo yetu na mikono. Ithe mutiona wakati revival imeshuka ndani ya moyo na kwa kanisa, tukiingia katika nyumba hii, mioyo yetu tutaelekeza kwa Bwana, mikono yetu tutainua kwa Bwana. Haleluya. Sasa tukiambiwa tuinue mikono yetu juu, mikono inakuwa mizito. Unaona mtu anainua mpaka hapo. Mwathani arogocwo. Hawezi inua mkono namna hii. Hiyo mkono ukiinua mbele za Bwana, ufanye hivi, inamaanisha you surrender kwa Mungu wako. Lakini leo tunaomba tu. Unajua kuna njia nyingi sana za kuomba. Bwana apesi. Unaweza omba uinue mikono yako juu. You can bow your head. You can kneel down. Amen. Kuna mahali imeandikwa tuombe tukiwa tumeketi chini. Eh? Si mnasomaga Biblia? Kuna mahali Biblia inasema ombeni mkiwa mumeketi kwa viti. Mwathani arogocwo. But inasema bow. Bow your head. Kneel down. Mwathani arogocwo. Lift up your heart. Hiyo ndio inafanya Mungu asikie maombi. Bwana wetu inuwe sana. Ndio inafanya Mungu asikie maombi yetu. So unastahili wakati unaingia kwa maombi, either, yani kunyenyekea kwa Mungu ni nini? Ni hata ukikuja kanisani na nguo safi kiasi gani ama na urembo kiasi gani, humble yourself. Mwathani arogocwo. Mungu anaweza ona kiburi, uone ya kwamba amekunyenyekesha, umelala chini straight, unaomba. Bwana wetu inuwe sana. So wacheni Mungu, tukubali Mungu afufue mioyo yetu, ndio revival irudi kanisani. Mwathani arogocwo. If my people will humble themselves, Mwathani arogocwo, wanyenyekee, wanitafute, waombe, nitaponya nchi, nitaponya maisha yao. Hapo mtaona revival imeshuka. Lakini leo hata tukitangaza maombi, unapata hata hakuna maombi watu wanaomba. Hata ile inatangazwa huko, unapata hakuna maombi watu wanaomba huko, ni siasa peke yake. Na walisema ni maombi. Tumuinulie Bwana Mungu mioyo yetu na mikono yetu katika jina la Kristo Yesu. So we need to repent and go back to our God in Jesus' mighty name. Mwathani arogocwo. Neno Biblia inasema ya kwamba wakati revival ilishuka wakati wa mitume, soma katika Act 2 verse 42 kuendelea hapo. Biblia inasema ya kwamba they devoted themselves to the apostles' teaching. So devoting yourself to the servant of God inafanya hata revival ishuke. Haleluya. Lakini leo ni watu wangapi wanaweza kunyenyekea kwa watumishi wa Bwana? Kuna wakati nilikuwa ninafikiria, I think it was this week too, nilikuwa ninaangalia vile Mungu huwa anainua watu, na nikaangalia kuona watu wale wameinuliwa kwa Biblia. Mwathani arogocwo. Nikaona ya kwamba hakuna mahali Mungu alishuka. Alikuwa anasema enda kwa mtu fulani, atakwambia vile utafanya. Bwana apewe sifa. Hata kama tuko na mafuta, you know, we have the general anointing. Kila mtu ako na mafuta. But for you to have a special anointing inahitaji Samueli. Mwathani arogocwo. Daudi onoragite Goliatho na nduba na mĩrũthi, ndio yeye awe mfalme. Watu walijua ako na mafuta, but ndio dunia ilicognize ya kwamba ni mfalme. Lazima mtu anaitwa Samueli angechukua pembe ya mafuta. Mwathani arogocwo. Lakini leo kuona watu wananyenyekea, Biblia inasema ya kwamba hawa mitume walinyenyekea, yani they devoted themselves to the apostles' teaching. Wakanyenyekea, wakajipeana kwa mitume na kwa mafundisho yao. Alafu namba 2, wakawa na ushirika. Biblia inasema ya kwamba kulisikika kama mgurumo, sauti ya Bwana na Roho wa Mungu akashuka, wakaanza kunena kwa lugha. Bwana wetu inuwe sana. Hao watu revival ikashuka as the days of the Pentecost. Hiyo siku zikirudi nyakati hizi, kanisa litapona, kanisa litakuwa juu katika jina la Kristo Yesu. Watu wanyenyekee, revival ishuke. Watu watubu, revival ishuke. Watu waombe, revival ishuke. Bwana apewe sifa. Watu waache njia zao baya, revival ishuke. But we are praying for revival, but hatutaki kuangalia, examining our heart, our ways, hatutaki. But we need the revival. We are praying for revival. Bwana atukuzwe. Sasa itatoka wapi kama hatutaomba, kama hatutanyenyekea katika nyumba la Bwana? Revival itatoka wapi? Tutakaa hivyo tu, ni kung'eng'ana tu katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Nisome tu neno la mwisho katika Habakuku. Habakuku kuna ombi aliomba mbele za Bwana. In the book of Habakuku. Kwa pande gani? Yeah. Habakuku 3 mstari wa 2. Biblia inasema hii ni sala ya nabii Habakuku. Yaani Habakuku alikuwa nabii lakini aliomba. Na hiyo ombi aliomba ikaandikwa kwa Biblia. Akasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Imagine haijafanyika kwake lakini amesikia. Bwana apewe sifa. Si hata wewe unasikia watu wamebarikiwa? Yeah? Si hata wewe unasikia watu wameenda ng'ambo? Si unasikia vile hiyo jamii imebarikiwa? Si umesikia vile watu wanaendesha magari? So Habakuk akasema, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, kuna kitu, hii ni ombi nataka tuombe, na hii ndio tutaomba naye. Akamwambia Bwana, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana wetu inuwe sana. That ya Kiingereza inasema, wacha tusome hapo na Kiingereza. Hiyo ni Kiswahili 3 mstari wa 2, but Kiingereza inasema hivi, ndio tuombe sasa. In the book of Habakkuk, nitasoma I think NIV. Habakuku 3 mstari wa 2.
Ya, hii inaongea habari ya repent. Lord, I have heard of your fame. I stand in awe of your deeds. Lord, repent, repeat. Inaongea habari ya repeat. Repeat them in our days. Maũndũ macio macokerwo matukũ-inĩ maitũ. Repeat in our days, in our time, make them known in love. Remember mercy. Bwana apewe sifa. What about New King James? New King James Version inasema namna gani? Yeah. New King James inasema, Oh Lord, I have heard your speech and was afraid. Oh Lord, revive your work in the midst of the year. That is the one nilikuwa natafuta. Revive your works. Rurumũkia wĩra waku. Mwathani arogocwo. Fufua kazi yako ndani yangu. Matukũ matanathirĩrĩkĩra. In our days, in our time, we need revival in Jesus' name. Mwathani arogocwo. Lakini tumeona revival italetwa na hiyo mambo nimekusomea hapo. Kama unataka mambo ndani yako, kipawa ndani yako kifufuliwe. Haleluya. Yaani ulikuwa unasifu, leo hausifu. Ulikuwa unaomba siku 2, 3, 5, leo hauombi. Mambo imekuwa tu ni kawaida. Wewe unahitaji tu kurepent. Bwana aweze kufufua na revival itashuka kwako katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Wangapi wako tayari kufufuliwa na Bwana? Mwathani aro, are you ready to be revived in Jesus name? Bwana apewe sifa. Hii kuchelewa unachelewa na kanisa ishindwe katika jina la Kristo. Haleluya. Hii kuitwa maombi unaitwa haukuji ishindwe katika jina la Yesu. Haleluya. We pray for revival, but we need to repent. Bwana atukuzwe. Then tumwambie Bwana, tunakurudia Mwokozi. Tunaomba neema ya kutafuta uso wako Bwana. That grace ndio tunaomba in Jesus name. Tusimame na miguu yetu mbele za Bwana. In the name of Jesus. Tuombe Bwana aweze kutusaidia. Kwa maana Mungu akiwa mbinguni anaona tumelala. Anaona kanisa limelala. Ndio unaona ya kwamba vita zinakuja, tunashindwa katika vita. Why? Because tumelala katika kasi ya Bwana. Tumelala katika maombi, tumelala hata kwa kujitolea, tumelala. But we need God to revive us in Jesus name. Katika jina la Yesu. Ningependa ukaweze kuinua mikono yako mbele za Bwana. As a sign of surrender, you can bow your head, you can kneel down and ask God for revival in your heart, in your life, katika jina la Kristo Yesu. Kila mtu afungue kinywa chake, aombe revival ndani ya moyo wake, kwa njia ya kutubu dhambi zako, kwa njia ya kuacha njia baya, kwa njia ya kumwambia Bwana, nitatafuta uso wako katika jina la Kristo. Lord my Father, I come before you, I humble myself. Maandiko imetunenea katika jina la Kristo ya kwamba tutakaposikia sauti yako na kunyenyekea na kuacha njia zetu baya, ukiwa mbinguni Bwana utasikia na utaponya nchi yetu Bwana, utaponya maisha yetu, utaponya kanisa, utaponya jamii zetu, utaponya biashara katika jina la Kristo. We ask for revival, my God and my Father. We repent kuria twagite kumatha ũthiũ waku Jehova, maũndũ magaikara ta makuĩte. Today twanena revival katika jina la Kristo. We repent before you Lord. Twanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea miguuni mwako Bwana. Tunataka revival, tunataka revival kwa hii kanisa lako, kwa maisha ya watu wako. Watu wainuke katika maombi, wainuke Bwana kwa kufunga na kuomba. Ashiria hiyo neema, ashiria hiyo neema Baba, revival ishuke kwa watu wako Bwana. Fufua Jehova, tunaomba kama vile Habakuku alivyoomba ya kwamba Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, fufua Bwana, fufua watu wako Bwana, fufua vipawa, karama za watu wako Baba, zikafufuliwe katika jina la Kristo Yesu.
Tunaomba Bwana, revive us, O God, revive us, O God, help us to awake in Jesus' name, renew our mind, O God, restore my Father, rejesha bidii Bwana, rejesha maombi, rejesha roho ya maombi, rejesha roho ya kujitolea, rejesha roho ya kesha, ashiria revival Baba, fufua mikesha mahali hapa Bwana, fufua hata ma revival rallies, O God, seminars and conference mahali hapa Jehova, katika jina la Yesu. Kwa maana Mungu wa mbinguni, inawezekana Jehova, inawezekana ni wewe Bwana. Oh my God, mahali tumeashiria kazi yako, tumelala Bwana, shetani ameashiria mablanketi ya kiroho Baba, tumelala, but today tunairarua na tunaamuka katika usingizi na tutaingia katika maombi na kutafuta uso wa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Baba ni asante, tusaidie kunyenyekea Bwana, tusaidie kuacha njia zetu baya, tusaidie Bwana wa mbinguni kuomba na kutafuta uso wako Bwana, tusaidie kutubu Jehova, katika jina la Kristo Yesu. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Can you pray for yourself? Examine your heart, oh God. Examine your ways katika jina la Yesu. Ambia Bwana ashunguze kama Daudi alienda mbele za Bwana akamwambia, search my heart, search, oh God, search my heart, oh God. Ambia Bwana ashunguze moyo wako, ambia Bwana ashunguze maisha yako. Akiona jambo linaweza fanya ujute, mwambie akaliondoe katika jina la Yesu. Hiyo kulala kuondolewe, hiyo kutonyenyekea kuondolewe katika jina la Yesu. Hiyo kiburi Bwana aweze kuiondoa, hiyo unafiki ikaondolewe katika jina la Yesu. Ambia Bwana, chunguza moyo wangu kuanzia leo Bwana, chunguza mioyo yetu Jehova, chunguza mawazo yetu, chunguza Baba wa rehema, tusaidie kuangalia na kuchunguza njia zetu katika jina la Kristo. Baba uliye mtakatifu, tusaidie Bwana, kwa maana tukinyenyekea kuna utajiri, kuna kuinuliwa. There is a great honor, there is a great life katika jina la Kristo. Help us, O God, kama kanisa lako in Jesus name. Si dakika moja tuombee kanisa revival, tuombee kanisa Bwana aweze kufufua kanisa lake, arejeshe upendo, arejeshe bidii, arejeshe juhudi. Yesu, watu walikuwa wanajitolea kĩrĩa gĩatũnyitire na gĩtuoha Ngai akiunake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, tunaombea madhabahu haya, tunaombea kanisa lako, ashiria neema yako Bwana, ashiria neema yako. Tunaomba revival, rejesha, rejesha hiyo bidii, rejesha hiyo sauti, rejesha hao manabii Bwana, rejesha hao viongozi, rejesha watenda kazi, revive them my Father, rejesha watu wako, rejesha Bwana. Inua madhabahu haya tena, ashiria bidii tena, ashiria maombezi, ashiria neema, ashiria neema ya kutafuta uso wako, neema ya kuomba Bwana katika jina la Yesu, neema ya kusimama na kazi yako katika jina la Kristo, neema ya kujitolea Baba, ndio tunaomba kuanzia siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Baba wetu wa mbinguni, hatuwezi peke yetu, and that's why, oh God, tunaomba revival hata nchi yetu ya Kenya, tunaomba revival hata kwa kanisa lako dunia mzima katika jina la Kristo Yesu. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba Bwana hatutazuiliwa katika jina la Kristo. Inua mkono wako nikuombee. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, naombea mikono yote imeinuliwa kwa njia ya kunyenyekea mfalme. Mambo manne ya tama matano tumesoma ya kwamba tunyenyekee na tutafute uso wako na tuombe na tuache njia zote baya na tutubu mbele zako Bwana. Utaponya nafsi zetu, utaponya maisha yetu, utaponya nchi yetu Bwana, utaleta revival kwa maana inashuka kwa njia ya kutubu Bwana, katika jina la Kristo Yesu. Baba, ninaombea watu hawa wakaweze kufufuliwa Bwana. Kuanzia leo waombezi wafufuliwe, waibaji wafufuliwe Bwana, watu walio mikono nyumba lako wafufuliwe, viongozi wafufuliwe Bwana, watendakazi wafufuliwe Bwana, Katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana mtakatifu wa rehema, nyumba yako ikawe na mpango in the mighty name of Jesus. Revive your people, my Father, through the Holy Spirit of God. May you touch them, oh God. Baba, ukawafufue katikati ya miaka. Rurumukia wĩra waku thĩinĩ wa ngoro ici Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mahanĩte makuĩte Ngai, yanakaa kama mifupa mikavu, tunainenea na kuitabiria ya kwamba ikafufuke. Hiyo biashara ifufuke Bwana, katika jina la Yesu. Hiyo familia ikafufuliwe Bwana. Oh my God, my Father, ninaomba ya kwamba kuanzia dakika hii hizo karama, hizo vipawa zifufuliwe katika jina la Yesu. Kazi yako iweze kusimama, watu wako waweze kubarikiwa katika jina la Kristo. Mahali tumeanguka Baba, tunaomba kuinuka tena. Mahali tumekosea, tunaomba utusamehe katika jina la Kristo. Mahali tumeashiria kazi yako Baba wa mbinguni, tusaidie na utunemeshe, kwa maana wewe ni mtakatifu. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua kuanzia leo. Baba, ninaombea hii mioyo ikabarikiwe katika jina la Kristo. Na wiki ambayo tutaingia, Bwana wa mbinguni ukawabariki na kuwatenda mema na kuwainua katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani zetu katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi, kwa sababu revival imekuja. Amen. Tunaweza keti kwa sababu revival imekuja. Sasa ni wakati wako na wangu, kila mtu.